Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ni kipindi cha darsa ya Bulughul Marami kupitia hapa hapa Kishki TV. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ni waombeni usikivu wenu na utazamaji wenu kuanzia mwanzo wa darsa hii hadi mwisho wa darsa. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tutaraji kwa kikazi hichi thawabu kwa Allah na ujira kwa Allah na rahma na kuzingirwa na malaika na kuwa ni katika wale ambao wanadarasishana maneno ya Allah tabaraka wa taala, na kuwa ni jumla ya wale ambao wanapata na wako katika vikazi vya kheri. Na sio hivyo tu, tunataraji insha Allah tapata fawaid kupitia mafunzo ya ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na ufafanuzi wa wanawachuoni wetu wakubwa juu ya ahadithi ambazo tutazisoma, na humo humo tutapata maarifa katika dini yetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Nas'alullah an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuquna ittiba'ahu wa an yuriyana albatila batila wa yarzuquna jitnabahu wa an yufaqihana fi ddin wa yu'allimana at-ta'wila wat-tafsir wa yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu mtazamaji, ni kuombe tusome hadithi nambari 146 katika mfululizo na mwendelezo wa darsa yetu. Tukianza na hadithi, qala almuallifu rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Juhayfa radiyallahu anhu qala ra'aytu Bilalan yu'adhdhinu wa atatabba'u fahu hahuna wa hahuna wa isba'ahu fi udhunayhi. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahahu wa Ibn Majah wa ja'ala isba'ayhi fi udhunayhi wa li Abi Dauda lawa 'unuqahu lamma balagha hayya 'ala as-salah yaminan wa shimalan wa lam yastadir wa asluhu fi sahihaini. Kutoka kwa Abi Juhaifa radha Allah zimshukie juu yake, anasema nimemuona Bilal akiadhini akiwa anafuatizia mdomo wake huku na huku na vidole vyake vimo masikioni mwake. Ameipokea hadithi hii al-Imam Ahmad na Tirmidhi na ameisahihisha. Ibn Majah na anasema amejalia vidole vyake katika masikio yake, wajaala udhunaihi wajaala isba'aihi fi udhunaihi, na akaweka vidole vyake kwenye masikio yake. Wali Abi Dauda na riwaya iliyoko kwa Abi Dauda, lawa unuqahu lamma balagha hayya ala sala yaminan wa shimalan. Ay, lawa maanahu amegeuza shingo yake, lafata amegeuza shingo yake, walam yastatir, wala yeye mwili wake mzima haukuzunguka, bali amefanya kitendo cha kugeuza shingo kulia na kushoto.
Darajatul hadithi, alhadithu sahih. Daraja la hadithi hii, hadithi ni sahih. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wal Hakim. Na Alimamu Hakim juzuu ya kwanza ukurasa 399. Qala Tirmidhi hasanun sahih. Alimamu Tirmidhi anasema hadithi iko katika daraja ya hasan ambayo ni sahih. Wa qala al-Hakim, Alimamu al-Hakim anasema sahihun ala sharti shaykhaini, ni hadithi sahihi kwa sharti za Bukhari na Muslim. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, Alimamu adh-Dhahabi amemwafiki Alimamu al-Hakim. Wa sahaha hadhihi riwaya, na ameisahihisha riwaya hii aidan Ibn Khuzaima wa Abu Awana, na Abu Awana wamesahihisha riwaya hii. Wa amma riwaya Ibn Majah, ama riwaya Ibn Majah ambayo inasema wajala isba'aihi fi udhunaihi fafiha Al-Hijaj ibn Arta'a, yupo bwana anaitwa Al-Hijaj ibn Arta'a wa huwa ghairu muhtaj bihi, yeye Ibn Majah si wa kumtolea hoja huyu bwana. Wa ama qawluhu walam yastadir, na riwaya iliyoko kwa Abi Dauda ambayo imemalizia walam yastadir, kalimatu lam yastadir faqad qala anha al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi anasema kunako na hili neno inaha lam tarid min tariqi sahih, halikupokelewa kwa riwaya iliyokuwa ni sahih, lianna mudaraha ala Sufyan Thauri wa huwa lam yasma'uhu min Aun. Mapokezi haya yako kwa Sufyani Thauri ambao ni tabi au ni tabi walam yasma'uhu min Aun, inama rawahu an rajulin anhu, amepokea mtu aliyopokea kwa huyu Awana. Warajulu yutawahamu annahu alhijjaj, na anayetarajiwa yani kawa na wasiwasi ni alhijjaj. Walhijjaj ghairu muhtaj bihi, na Hijjaj si mwenye kumtolea hoja. Maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, fahu wa huwa alfam, ni kinywa. Jamuhu afwah, wingi wa neno fah ni afwah. Min alasmai alkhamsa, ni katika jumla ya majina matano, allati turfau bilwaw, ambayo rafu yake inafanyiwa rafu kwa kumaliziwa na harfu waw. Watunsabu bil alifi, na hunasibishwa huwekwa nasba ay fatha kwa alif, wa tujarru bil ya, na hufanyiwa jar, harfi jarri au hujururishwa kama imetanguliwa na alama ya kujururisha kwa ya. Ha huna wa ha huna, huna ismu isharatu lilqarib. Neno huna ni jina la kuashiria kitu kilichopo karibu. Huna yani qariba. Litambihi, litambihi, na pia waha litambihi, na harfu ha pia inatumika kutanabahisha na kuzindua kitu. Tadkhulu ala arba'ati mawadhi', hii ha litambihi inaingia katika maeneo manne. Ahaduha al-isharatu ghaira al-mukhtasa bil ba'id, ishara isiyohusu vitu vya mbali, kahadha alhadith, kama ishara iliyotumika katika hadithi hii. Isbi'ahu jamu muthana ya usbu, majazun anil anmula, ni neno lililotumika majazi kukusudiwa hii ncha ya kidole, kwa sababu usbu ni kidole kutokea kwenye ncha mpaka humu. Sasa bila shaka ni kwamba hakuweza kuingiza kidole chote sikioni, bali alikandamiza sikio kwa kuweka ncha ya kidole. Majazu anil anmula min babi itlaqi alkull wa iradati aljuzu, ni katika mlango wa kutaja kitu kizima na ile hali unakusudia kidogo katika kitu kizima. Kidole ni kutoka huku mpaka huku, lakini haitokuwa ni sahihi eti Bilali aliingiza kidole chote kutokea huku mpaka mwisho wake kwenye sikio. Hapana, la shaka ilikuwa ni ameziba masikio kupitia ncha za vidole. Kwa hiyo imeitwa ameingiza kidole sikioni Kwa kutajwa kitu kizima, lakini kinachokusudiwa ni sehemu ya kitu kizima ambacho ni kidole. Lawa unuqahu iltafata birasihi faqat. Lawa unuqahu, amegeuza shingo lake, ni maana amegeuka kwa kichwa chake peke yake, hakugeuza mwili mzima, hakugeuka mwili hivi, la, bali aligeuza shingo hivi peke yake. Lam yastadir, hakuzunguka. Istidara bimaana dara ni kuzunguka. Wa maana lam yastadir ay jismahu thabitun tijaha alqibla, wakati anatoa adhana anaelekea qibla, mwili wake umebaki vile vile, lakini shingo yake ndio peke yake iliyofanya nini? Iliyogeuka. Wa anna jismahu thabitun tijaha alqibla wa yalwi unuqahu yaminan hayya ala as-sala wa shimalan hayya ala al-falah. Aligeuza shingo yake kwa kusema hayya ala as-salah, hayya ala as-salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Amegeuza shingo tu peke yake, kichwa kwa maana kimegeuka pasina mwili kugeuka. Sasa ni kuombe tupate ahkamu na fiqhi na ufahamu ambao umepatikana kupitia hii hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashru'iyatul adhan. Kwanza tumepata kuadhini au kuadhiniwa sehemu iliyo na Waislamu wakazi wanaoishi sehemu ile ni sheria, panatakiwa ipazwe sauti. Waqad taqaddama annahu min sha'airi dini adh-dhahira. Maelezo tulishatanguliza katika hadithi nambari 140 na 41 mpaka hadi 45, tulieleza vipengele hivi kwamba hii adhana ni katika alama za Uislamu ambazo ziko wazi. Kuna alama za Uislamu ambazo haziko wazi, lakini hii adhana inakuwa inadhihiri mpaka kuwafikia wasiokuwa Waislamu. Wa an yadhaa almuadhinu ala sababatihi fi udhunaihi, na ajalie muadhini vidole vyake. Hichi kidole kinaitwa ashahada au kinaitwa asababa, ni chenye kutuhumu, au mara nyingi mtu akitaka kumlaumu mtu au kumsema mtu anamnyoshea kidole, na huwa hatumii kidole cha mwisho eti kusema hivi au chochote katika vidole vya mkono. Mara nyingi hunyosha kidole hichi, na ndipo kikaitwa jina la kitendo ambacho huwa kinatumika mara nyingi. Au mtu akitaka kumtukana mtu anatumia kidole fulani au anakuashiria kwa hichi, na kinaitwa ashahada, kidole cha shahada. Wakati mtu anatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, anatumia hichi kidole. Au wakati anatashahud kwenye tahiyatu pale akitolea shahada ananyosha kidole hichi. Kwa huyu muadhini atatumia hivi vidole viwili kuziba masikio yake ili kupata pawa ya kupaza sauti zaidi. Lianna arfa li sautihi, kwa sababu kitendo cha kuziba masikio inampa nguvu ya yeye kupaza sauti zaidi. Wa idha raahu albaidu alima annahu yuadhin, pia akishapanda kule juu, mtu aliyombali akimwona kuna mtu pale kapanda kwenye mnara wa msikiti anaadhini yule, sio bila shaka sio kazi ya kawaida. Istihbabu istiqbal alqibla fil adhan, na pia ni sunna mtu akiadhini aelekee qibla. Kwa hiyo akiwa pale anatakikana aelekee qibla. Wa alla yansarifa anha bijumlatihi ila aljihataini fi hayya alataini. Wa fi riwaya an Ahmad wa ghayruhu annahu la yaduru illa idha kana ala manara qasada alismaa. Na pia katika riwaya inasema kwamba asigeuke kulia na kushoto isipokuwa akiwa wapi? Akiwa juu ya mnara, ili imsaidie kupaza sauti. Ili kupaza sauti kuliani iweze kwenda upande wa kulia na sauti iweze kwenda upande wa kushoto. Ama akiwa ndani na akiwa anatumia spika, Haina haja, maspika yameshaelekezwa kulia na kushoto, mashariki, magharibi. Yeye haina haja ile kugeuka. Hekima ya kugeuka ni ili akipaza sauti, si ameelekea kibla, ina maana anapaza sauti inaenda upande wa kulia na anapaza sauti inaenda upande wa kushoto. La shaka itakuwa ashaeneza sauti pande zote nne. Lakini akiwa kwenye kipaza sauti, yeye kule ndani hakuna ile hekima, maspika tayari yameshageuka huku na huku, yeye kugeuka kule hakuna maana yeyote. Ndugu mtazamaji, hebu tupate mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena kuendelea kuifafanua hii hadithi adhim ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasabihi wasallam. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, tunarejea tena baada ya kupata mapumziko mafupi na kupata angalau japo pafu la maji. Tulikuwa tunaendelea kuifafanua hadithi hii ya Abi Juhaifa ambayo inazungumzia namna ya kuadhini na vipi awe muadhini katika ile adhan. Amma baqiyata jasadihi fayabqa mustaqbila alqibla. Wakati anaadhini tulisema kwamba anatakiwa ageuze shingo lake kulia na kushoto ili wasikize sauti iende kulia na iende kushoto. Na pia ni vyema awe juu ya mnara, kwa maana ni ile ambayo anaadhini bila ya kutumia kipaza sauti. Lakini kama anatumia kipaza sauti, yeye aadhini na asimame, lakini haina maana yeye kugeuka kulia na kushoto, kwa sababu hekima ya kuadhini kugeuka kulia na kushoto ilikuwa ni kupaza sauti kulia na kupaza sauti kushoto. Sasa hivi hapa anatumia chombo ambacho juu yake kimeshatengwa kikiwa kimeelekea pande ambazo sauti inafika. Kingine, wakati anageuza shingo, mwili ubakie vile vile umeelekea kibla, pasina kugeuka mwili mzima wala kuzunguka, hapana, bali anatakikana asimame vile vile ameelekea kibla, kiwiliwili chake, na ile hali shingo na kichwa ndio peke yake vinavyofanya nini, vinavyokeuka kulia na kushoto. Ama baqiyata jasadihi fayabqa mustaqbila alqibla, inatakiwa mwili wake ubakie ukiwa umeelekea kibla, la yaltafita bihi, mwili usigeuke, wala yastadira bihi alqibla, wala asizunguke, asigeuke wala asizunguke. Istihbabu iblaghi aladhana linnasi wa isma'ihim iyahu bi ayi wasilatin mubaha, ni sunna na jambo linapendeza kuwafikishia watu sauti ya adhana na kuwasikilizisha adhana, yani adhana inatakiwa iwe inasikika kwa kutumia vyanzo vyovyote au vyombo vyovyote ambavyo vinaweza vikatusaidia sisi kupaza sauti kama hizi speaker, microphone na vinginevyo ambavyo vinaweza vikafanana na hivyo. Kama kabirati saut alhadithati alana, kama vipaza sauti vya kisasa. Fahiya mustahabbatun lima fiha min alfaidati alkabira, faida min alfaidati alkabira, vinafaa hivi vyombo kutokamana na ile faida kubwa inayopatikana ndani yake. Walaisat min albidai, hivi haviwezi vikajumuishwa na vitu vya kuzua katika dini, kwa sababu speaker au microphone ile ambayo utakayoitumia haijumuishwi katika jumla ya ibada wala haifungamanishi katika vipengele vya ibada, bali hii ni wasila, kama ambavyo leo hii tunaweza tukapamba misikiti yetu kwa kupaka rangi nyeupe, kupaka rangi nyeusi, kupaka rangi ya kijani, kupaka rangi yenye kumetameta, kupaka rangi ya kupoa, kupaka rangi ya laiti. Hivyo vyote tunavifanya kwa ajili ya kuleta usafi na mng'ao na kupendeza misikiti.
Na mingineyo tunatandika, kwanza tuna mwaga zege, tuna mwaga simiti, tunaweka tiles na vinginevyo ambavyo vinafanana na vitu kama hivyo. Tunatandika bosati, na kabla ya kuweka bosati tunaweka fiber ambayo labda inaweza ikazuia ubaridi na kufyonza maji, na kuweka bosati likakaa vizuri. Hivi ni nyasila za kuwa na ustaarabu mzuri wa msikiti, lakini haijumuishi hata kidogo katika aina ya ibada ya sala tunazozifanya, kwamba katika nguzo zake au katika suna zake tutaandika bosati la rangi nyekundu, rangi ya kijani kwa sababu labda inamaanisha amani, rangi ya nyekundu kwa sababu labda inamaanisha kupendana. Hapana, bali hivyo ni nyasila, kama ambavyo miji ipo ya baridi tunaweka hita mfano, miji ipo ya joto tunaweka IC na mafeni. Hizo zote sio ibada na wala si katika sehemu ya ibada, bali ni nyasila za kuwafanya wanaoswali wapate utulivu na waondokane na kero ya joto msikitini au kuondoka na mavumbi msikitini, kwa sababu tumeweka tiles na kuweka mabosati ambayo ni manyororo na ni mazuri. Hali kadhalika kwenye vipaza sauti navyo vinaingia kuwafikishia waumini sauti peke yake, na wala haiwi ni sehemu ya jumla ya ibada ya adhana ambayo inaadhiniwa. Isipopatikana speaker eti tuseme kwamba ibada hiyo imepungua, hapana, bali hiyo itabakia kuwa ni wasila, kwa maana ya kwamba ni kitendea kazi na kiwezeshi, lakini haikijumuishwi na aina za ibada. Ieleweke hivyo na ifahamike hivyo, na mtu asilete ufahamu mwingine ambao sio huu tunaoelezea, kwa sababu ni kujumuisha vile ambavyo au kufungamanisha kitu ambacho hakiko katika mfungamano wa hiyo ibada. Bi ayi wasilati mubaha kamukabiratu sauti alhaditha alana fahiya mustahabba lima fiha min alfawaidi min alfaidati alkabira walaysat min albid'a, wala si katika jumla ya ibada. Fa inna albid'ata fi dini, kwani uzushi katika dini, hiya tariqatun fi dini, ni njia iliyoko katika dini yenyewe, mukhtaraa, iliyozushwa, tudahi alibadati sharia, inayopambanishwa na ibada ya kisheria, yuksadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi taabudi lillahi taala, ambayo inakusudiwa hiyo ibada iliyozushwa kuongeza njia katika kufikia kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio maana ya bidaa. Wa hadhihi alajhiza, ama hivi vyombo ambavyo tunavitumia kama vipaza sauti, la yuksadu biistimaliha, havikusudiwa kwa matumizi yake alibada, eti mtu anafanya ibada kwa spika ya Huawei, mfano kampuni ya Huawei bwana, hii ndio tapata thawabu zaidi, ama kampuni ya tuseme National, sijui kampuni ya aina fulani, Nikai, Nokia, vitu kama hivyo, kwamba hii labda itakuwa ina thawabu chache. Hapana, hiyo haiko huko, bali hivi vitabaki kwamba kampuni hii inazidi sauti kampuni hii, na wala haingii katika upande wa nini, wa ibada ambayo tunaifanya ya adhan. Kwa hiyo ifahamike hivi. Hata hizi IC sijui mifeni haijumuishi kwamba ukitumia kampuni hii thawabu zitaongezeka, ukitumia kampuni hii thawabu itakuwa ni ndogo. Hapana, haiwi pia katika vitu kama hivyo. Kwa hiyo ifahamike hivyo, hivi ni nyasila katika vitendea kazi, na wala sio ibada na wala si katika jumla ya ibada. Wa hadhihi alajhizatu la yuqsadu biistimaliha alibada wa inama yuqsadu biha rafu sauti, kinachokusudiwa hapa ni kupaza sauti. Fa hiya wasilatun tablighi, ni nyenzo za kuipaza ile sauti. Famarjiuha ila aladati, ujumla wake unajumuishwa katika vitu vya ada na urufu ambao watu wamezoea, lakini haivijumuishi katika ibada. Wallahu a'lam, na Allah ni mjuzi zaidi. Ndugu mtazamaji, tusome hadithi nyingine nambari 147 katika mfululizo wa ahadithi ambazo tunazisoma. Qala almuallifu rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an.
Wa an Abi Mahdhura radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ajabahu sawtuhu fa'allamahu al-adhana, rawahu Ibn Khuzaimah. Kutoka kwa Abi Mahdhura, Allah awe radhi naye, hakika ya nabii wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, ilimpendeza sauti ya Abi Mahdhura, Mtume akamfunza adhan. Darajatul hadith, alhadithu hasan, hadithi hii iko katika daraja ya hasan. Akhrajahu Darimi, amefanyia takhriji Darimi juzu ya kwanza kurasa 291, wa Abu Sheikh biisnadi muttasil ila Abi Mahdhura, kwa sanadi iliyoungana mpaka kwa Abi Mahdhura. Wa akhrajahu aidha Ibn Hibban, Ibn Hibban juzu ya 5 kurasa 574 min tariqi akhar ukhra, kwa njia nyingine. Rawahu Ibn Khuzaima fi sahihihi, Khuzaima amepokea katika sahihi yake. Wasahahu Ibn Sakan wa Ibn Hazm wa Ibn Daqiq al-Eid, wamesahihisha hii hadithi hao wanachuoni. Maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, Abu Mahdhura bifathi al-mimi mahdhura wa sukuni al-ha mahdhura, muadhinu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, li ahli Makka, kwa watu wa mji wa Makka. Ikhtulifa fi ismihi wa ashharuha anau Aus ibn Ma'ir Muayyir ibn Muhayriz. Wanawachuoni wamekhtalifiana majina yake ni lipi ambalo ndio hasa anaitwa, lakini mashuhuri katika hayo majina yake ni Aus ibn Mu'ir ibn Huwai ibn Muhairiz. Quraish min Bani Jumuh, ni katika Maquraish Bani Jumuh. Ajabahu sautahu, ajibtu min shay'in ajaban, nimestaajabishwa kwa maana nimevutiwa. Min babi taajub, katika mlango wa kuvutiwa na kitu. Wa maanaha istihsanuhu, istihsanu shay'in waridha bihi, ni kupendezewa na kitu na kukiridhia na kukipenda. Sasa tupate ahkamu na fiqhi ya hadithi hii kwa uchache. Istihbabu kaunul muadhin rafi'u sauti, inapendeza na ni vyema kumteua muadhini mwenye kupaza sauti. Hasanul ada, na pia sio tu kupaza tu sauti alafu maneno yake akawa anabambanya, hapana. Inatakikana sauti iwe inapaa, lakini pia hata matamshi yake yawe ni sahihi na ni mazuri. Shajia an-nida, ni mzuri wa kutoa adhana. Istibabu taalimi al-adhan liman arada an yaquma bihi, ni sunna na ni vyema kumwelimisha mwenye kutoa adhana kwa yule atakayetaka kuadhini. Istibabu tahsini saut bil adhan wa tilawati al-Quran, pia ni vyema, ni vizuri kuipamba sauti wakati unaadhini na hata ukisoma Qur'ani, bali ukisoma Qur'ani ndio unatakiwa ipambe zaidi, na ni sunna kuipamba sauti wakati unasoma Qur'ani. Lianna hadha ad'a lilkhushu', kwa sababu kule kuipamba sauti inapelekea na inavuta ile khushu'. Unaadhini, watu wanavutika na yale maneno, wanakuja kuswali. Wal iqbala ala samaa, na pia yale masikio kuvutika na kusikiliza mpaka maneno yanaeleweka, kuliko na ile mtu akiwa na sauti ya kukera, watu wanakuwa wanaona kama vurugu fulani unawafanyia au kama unawachanganya, unawaletea tu kelele, kwa sababu sauti ni mbaya, matamshi unayatamka vibaya. Watu wanakuwa nakereka na wewe kwa kuadhini. Sio kwamba wanakereka na wewe kutaja neno la Allah, lakini wanakereka na ule mfumo wa sauti yako inavyotoka na matamshi unavyoyatamka. Ungeyatamka vizuri, watu wangevutika nawe na pia wangesikiliza, na kusikiliza ndiko wangeweza kuja kwa ule wito uliowaitia. Ndugu mtazamaji, kufikia hapa ni kuombe hii link uweze kuwatumia ndugu zako, jamaa na marafiki, na usiache kusubscribe kama ambavyo pia usiache kulike na kucomment na kuungana nasi kila ifikapo siku ya kipindi kama ilivyo leo hii siku ya Jumatano baada ya asri saa 10:30 hadi saa 11 takriban na nusu kipindi kimeisha, na tunataraji biidhnillahi tabaraka wa taala Hii ni ibada, utapata thawabu kwa Allah tabaraka wa taala na ujira, kama ambavyo pia utapata ufahamu na elimu kupitia fiqhi tunaoisoma hapa, kupitia maelezo ya wanawachuoni wetu. Nasalullah tabaraka wa taala an ya'muruna an yu'ammirana bi sihhatin wa afiya wa an yujammilana bi ridha wal qanaa wa an yarzuqana al ilma an-nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala wa an yuriyana al-haqqa haqqan wa yarzuqna tiba'ahu wa an yuriyana al-batila batila wa yarzuqna ijtinabahu. Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafsir. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nusina. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ila al-liqa.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.